Umewahi kwenda kwa mganga ukakatwa chale, ukapewa maji, ukaenda kuoga, ukatia alama ya msalaba kwenye maji ya kuogea? Umewahi kushiriki kula chakula cha kiganga, na maanisha labda ni kuku amechinjwa, ikatengwa chakula ukala? Umewahi kukatwa chale? Umewahi kushiriki kwenye ngoma zozote zile ambazo zinahusiana mambo ya kiganga? Nakusihi sana video hii usiivushe, sikiliza kipande kimoja baada ya kingine, vitakusaidia kuelewa zaidi na zaidi. Naitwa Mchungaji Philip Mbasha, nabii wa ndoto. Nashukuru sana kwa kushare video hii. Nashukuru pia kwa comment yako na kulike kwako. Maana unavyofanya hivyo unakuwa una support kazi hii iweze kuenea zaidi kwa watu wengine. Naongea kwa ujasiri mkubwa sana. Watu wengi sana wameibiwa nyota zao na waganga wa kienyeji. Kwa wewe ambaye unanisikiliza, nataka nikuulize swali kabla sijaanza kuelezea. Na kama ukiweza kulijibu swali hili, basi itakuwa ni wepesi sana mimi kuweza kuelezea vizuri na ukanielewa. Hivi kwa mfano, umekutana na mtu na yule mtu akawa amebeba mawe. Yale mawe ukiyatazama tu unagundua haya ni madini mazuri kabisa. Lakini yule mtu ukimuuliza haya mawe umeyatoa wapi, anasema nimeyaokota kule. Na ukimuuliza vile anavyokujibu tu kwamba hayajui kama yale ni madini. Ikiwa ni wewe, niambie, je, utafanyika kuwa dalali, mtafute wanunuzi wa hayo madini, au utaangalia namna ya kumdhulumu au namna ya kumpoza ili wewe ufaidike zaidi? Najua kila mmoja ana jibu lake, ila kwa experience ya wanadamu ninavyowajua, hapo kuna mtu atadhulumiwa. Sasa kama ni hivyo, ndivyo ilivyo pia kwenye ulimwengu wa nyota. Mtu mmoja anaenda kwa mganga, anamwambia mganga amsafishie nyota, amtengenezee nyota. Angali hicho kitu chenyewe anachomwambia mganga, kwanza hajawahi kukiona kwa macho, pili hakifahamu kabisa. Sasa mganga yeye ndo anakiona na yeye ndo anakifahamu. Hivi kweli kabisa mganga akupe nyota ya biashara au ukafanye biashara, yeye kilinge chake kikae bure kisipate wateja? Sidhani. Lakini na uhakika kabisa kama una nyota nzuri ambayo ni ya kibali, ya faida, kuna uwezekano mkubwa sana yule mtu akiingiwa na tamaa yake anaweza kukichukua na akakitumia bila wewe kujua chochote. Na hii ina uthibitisho mkubwa sana. Siwezi kuleta somo kwako bila kusikia maelekezo ya kimungu. Nilikuwa namhudumia dada mmoja. Huyu dada akanielezea kwamba alienda kwa mganga wa kienyeji, akafika akawa anafanyiwa dawa. Katika kufanyiwa dawa, akafanyiwa dawa kulingana na vile vitu alivyokuwa anavitaka. Maana yeye alienda kwa ajili ya kutengeneza nyota, kufanya biashara, na alikuwa anataka apate mvuto ili watu wampende. Maajabu ni kwamba alipopewa ile dawa ya kuoga, alifika nyumbani akaoga dawa vizuri kama vile alivyopewa maelekezo na mganga. Anasema baada ya kuoga usiku aliona kuna mtu amemwijia, ni mwanamme, akawa amekuja akamsimamia tu pembeni, ilikuwa kwenye ndoto. Siku ya pili pia akaja yule mtu akawa anamhitaji kimapenzi. Ikawa kama siku 4 mfululizo, kila siku akilala mwanamme anakuja anamfuata. Ikabidi arudi kwa mganga, akamwambia mganga, mbona toka nioge zile dawa, mbona nakuwa naona kuna mtu ananifuata mwanamme na anahitaji mapenzi na mimi. Mganga akamjibu akamwambia, hiyo itakuwa tu ni majini haya, kwa sababu dawa nilizokupa ni kali, zinavuta viumbe vyote, kila mtu atakayekuona atakutamani. Yule dada akawa amepewa dawa nyingine ya kufukiza, akaondoka. Akafika nyumbani akafukiza ile dawa vizuri, akalala. Ila usiku wa siku hiyo sasa akaota kwamba yule mganga wa kienyeji ndo anataka amvalishe yeye pete, yani amuoe, na akaona kabisa pale ni mazingira kama wanataka kufunga ndoa. Alipoamka akamrudia tena yule mganga akamwambia, mbona mimi nimekuota wewe leo? Yule mganga akamwambia, wewe unatakiwa uwe muelewa, mimi mwenyewe pia nilishaangalia nyota yako na yangu zinaendana. Kwa hiyo unatakiwa wewe uwe mke wangu nikuoe, kwa sababu nyota yako tukifanya pamoja, mimi hata kazi yangu itaenda sana, tutafanya kazi mpaka nje ya nchi na kwingine, milango itafunguka na ya kwako itafunguka. Sasa huyu dada alipoona mganga naye anamtaka, dada huyu hakumpenda yule mganga, akakataa. Pale ndo alichochea shida ikawa kubwa zaidi na zaidi, majini yakawa yanamfuata kila usiku. Dada huyo ndo akaja akakutana na mimi sasa kwenye huduma zangu, nikaanza kumwombea, hatimaye akafunguliwa. Lakini shida iliyokuwepo ilikuwa ni shida moja. Wakati ameenda kwa yule mganga, aliambiwa apeleke kuku mweupe, afu yule kuku mweupe alichinjwa kwa ajili ya kusafisha nyota yake. Alipokatwa kichwa, yule kuku akawa amening'inizwa shingo yake chini na miguu juu. Ile damu ikawa inamwangukia yule dada kichwani, mgongoni na kila mahali. Na nikwambie uhakika kabisa, nilimwombea yule dada alifunguliwa, ila haikuwa rahisi kama vile unavyofikiria, kwa sababu agano la damu lina nguvu sana kwenye ulimwengu wa roho, na huko ndiko nakoelekea kukufundisha siku ya leo. Leo nataka nielezee mambo makuu mawili ambayo kama hayo uliwahi kufanya kwa mganga wa kienyeji, ninakusihi sana, kama umekosa mtu wa kukusaidia, basi nitafute nikusaidie. Hivyo vitu vinakuwa na nguvu kubwa sana. Unaweza kuwa umeshaokoka lakini bado utajikuta umefungwa na hiyo roho, ambavyo vinahitaji mtu mwenye roho ya maarifa aweze kukufungua hapo kwenye hicho kifungo. Kitu cha kwanza ni chale. Chale.
Kama uliwahi kwenda kwa mganga ukakatwa chale, nisikilize sana. Chale yoyote ambayo unakatwa na mganga yenyewe hutengeneza agano la damu. Damu yako wewe inafanyika kuwa sadaka mbele za hiyo miungu ambayo kwa muda huo mnakuwa mnafanya ibada hiyo. Naomba nitakupambanulia vizuri uelewe damu ni nini. Ila kabla sijapambanua, kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 28. 28 nasema, wakapiga kelele wakajikatakata kwa visu na nyembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikawachuruzika. Hawa ni watu, tuseme ni jamii ya waganga, ni jamii ya washirikina, ni jamii ya watu ambao waabudu miungu. Kwa hiyo walikuwa wanalazimisha mungu wao awe mungu bahari. Biblia anasema wakajikatakata kwa nyembe, damu yao ikachuruzika. Inamaanisha damu yao walikuwa wameitoa sadaka ili mungu wao apate kuiona. Mtu anayetoa damu yake kwa mganga, nisikilize sana, mambo haya yatakusaidia. Mganga yoyote akikuchanja chale hawezi kupaka dawa paka abinye pale, damu ikiwa imetoka ndio anaweza sasa akapakaza ile dawa anayotaka kuipaka kuweka agano. Kwa nini ile dawa ipakaliwa wakati damu inatoka? Damu ni nini? Damu ni uhai. Damu imebebwa na vitu viwili. Cha kwanza ni pumzi ya uhai na cha pili ni moyo. Kwenye pumzi ya uhai, Biblia inasema Mungu alipomuumba mwanadamu ilikuwa ni udongo wa ardhi. Ndipo Mungu akapumlia pumzi ya uhai na yule mtu akawa nafsi hai. Ile nafsi hai inamaanisha ni ile pumzi ya Mungu ndani ya maisha ya mtu, ambayo hiyo pumzi ya Mungu ndio iliingia pamoja na damu. Unapovuta hewa unapovuta hiyo oxygen unapoingiza ndani yako, ndio inaenda kufanya mzunguko wa ile damu itembee mwilini mwako. Kitu cha pili ni moyo. Damu haiwezi kuishi bila moyo, maana pale ndo chemichemi ya chujwa kufanya kila kitu vinafanyika pale. Ndio maana Isaya anasema linda sana moyo wako, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima wako. Damu ni uhai, damu ni uzima wa mtu. Ukisoma kwenye Agano la Kale, Torati ilizuia hata kunywa damu ya mnyama, kuitumia damu ya mnyama kama chakula ilizuiliwa kabisa na ni najis. Hivyo basi dawa yoyote inapoingizwa ndani ya mwili wako inaenda moja kwa moja inakaa kwenye mzunguko wa damu yako. Ukiwa hauna uwezo wa kuitoa, ukiwa hauna maarifa ya kuitoa hiyo dawa tena, inamaanisha paka siku utakapokuwa umekufa ndio ina expire. Siku ambayo wewe unaondoka duniani, damu yako inapoganda, ndo pale na ile nguvu ya dawa inakuwa imeisha. Ndio maana chale nyingi ambazo watu walikatwa hazina expire date. Ulikatwa utotoni, unakuta paka ukubwani. Hakuna siku mganga alikwambia urudi tena nikuchanje nyingine. Haiko hivyo. Ukichanjwa mara moja imetoka hiyo. Kwenye chale pale kuna kitu huwa kinatoka, ni kama alama ya chale. Sasa ule mkwaruzo unaanza kujichola, unaonekana kwenye ngozi yako. Hii alama ya chale yenyewe huwa inabaki kama ishara ya agano kwamba mlifanya agano. Nilikutana na mama mmoja, alikuwa ametoka madude yamevimba makubwa sana, ni mauvimbe kabisa kwenye ngozi. Akawa ananielezea, akaniambia, mchungaji, naomba unisaidie kwa sababu haya madude yamenitoka, nilikatwa chale kipindi nikiwa bado ni binti, na zilikuwa tu chale ndogo. Ninashangaa tu ndani ya hii miezi michache ndo yametoka haya mauvimbe. Kwenye kila chale kuna uvimbe. Wakati naingia kumuuliza Roho Mtakatifu ni kitu gani hichi, ndipo Mungu akanisemesha kwa habari ya ile kinga aliyowekewa ndani yake. Yani zile chale ilikuwa ni kinga yake, ila walikuja wachawi ambao wana nguvu zaidi ya hiyo dawa iliyokuwepo ndani yake, kamfanyia dawa nyingine kama kumkomesha kwamba zile chale zake sio kitu mbele zao. Ndipo Mungu akanipa neno la maarifa jinsi ya kumwombea mama yule, na nikaomba naye. Mungu ni mwaminifu, yale mauvimbe yalikuja yakaisha na ngozi yake ikarudi katika hali ya kawaida. Namba 2, kula chakula cha kiganga. Chakula chochote ni ibada. Unapoona unashiriki chakula, wamechinja kuku, wamechinja ng'ombe, wengine huwa wanachukua kabisa kile chakula kinawekwa kwenye sinia, mtu anakaa chini alafu wanakula juu ya kichwa chake. Nikupe siri usiyoijua, chakula kile huwa kinanenewa maneno, na yale maneno inamaanisha wanabadilisha baraka au ile shida wanainenea itoke kwa yule mtu iende kwa afu iende isambae kwingine. Kama ni ugonjwa wanaonenea uondoke mle. Wale wanaoshiriki kula, kuna watu hata pia wanatoaga sadaka, wanachinja ng'ombe wanaenda wanagawa mahali, wanachinja mbuzi wanagawa mahali. Inamaanisha wanachukua baraka za kwao wanabakia nazo wenyewe, alafu wanaenda wanakusanya na baraka zingine za watu wengine. Kila mtu anayekulaga pale chakula kile anakuwaga ameuza baraka yake. Narudia tena, usipende kupewa chakula na mtu kama sadaka. Amechinja ving'ombe, vimbuzi, huo wote ni uchawi. Watu wengi sana wanatumia hivyo kama wanaita hii ni sadaka. Sio sadaka, huo ni uchawi, na wanakuwa wanakuibia baraka zako bila wewe kujua. Ukiwa na ufahamu mzuri, unaweza ukajiuliza ya maswali pamoja na mimi. Kwa nini upewe sadaka ya nyama, iwe ya mbuzi iwe ya ng'ombe? Kwa nini sadaka ya nyama? Na ni kwa nini asikuletee mchele, asikupe unga, asikupatie maharage? Anapokupa nyama, fahamu nachokwambia, Ile nyama inakuwa ni sadaka kwa sababu ya ile damu ambayo inakuwa siku ya wanapochinja, kuna visomo vinasomwa hapo, kuna manuizi yanatamkwa hapo. Kwa hiyo wewe unayekula unakuwa moja kwa moja unajiingiza kwenye maagano usiyoyafahamu na unakuta baraka zako unaibiwa. Usiwe mwepesi sana wa kuchukua hizi sadaka za nyama kutoka kwa matajiri. Toka nilifahamu ili kwenye neno la Mungu sihitaji kulishwa na mtu sadaka yoyote. Ndio maana Esau alikuja akauza uzaliwa wake wa kwanza kwa sababu ya njegele, kwa sababu ya dengu. Biblia inasema Yakobo akamdhulumu mwenzio uzaliwa wa kwanza kwa sababu ya chakula ambacho kilikuwa ni kama sadaka kwake, maana alikuwa na njaa. Watu wa Mungu, naomba mnitegee sikio sana. Chakula chochote kinaweza kubadili baraka za mtu. Mtu anapoenda kuagizwa kuku mweupe ili kuku achinjwe. Kwa nini kuku mweupe? Kwa sababu wanahitaji kitu cheupe ili nyota yake ing'ae. Sasa anapochinjwa yule kuku, ukaja ukala wewe, alafu yule mtu ambaye ni muhusika kabisa yeye hashirikigi kura. Kwa hiyo utakuta unaanza kupitia kwenye wakati mgumu wa kimaisha kwa sababu unakuwa umeziuza baraka zako kwa ajili ya mtu fulani. Kama uliwahi kula chakula cha kiganga na haukuwahi kufanya ibada yoyote ya kuvunja hilo agano la vyakula vya kiganga, ndugu yangu, bado uko kwenye hilo fungamano. Ulikatwa chale na waganga na haujitoka, ulikatwa chale na waganga na toka ukatwe chale na waganga mpaka leo hii haujawahi kuchukua hatua yoyote kuhusiana na hilo ambalo uliweka agano. Naomba sana hili upate maarifa ya kuweza kutoka kwenye hiyo shida. Watu wengi wanabakiaga wanaota ndoto wako kwenye kilinge cha mganga, wanajikuta wanaota wako maeneo yale yale kila siku. Ni kwa sababu unakuta uliingizwa kwenye maagano bila wewe kujua. Na waganga wengi sana wana tabia kumtibia mtu. Ni kweli wanaweza kuwa wanaweza kutibu, ila wanakutibia alafu wanakuingiza kwenye agano ili muda wote hata akiishiwa pesa anajua wapi pa kukutikisa, utarudi pale pale kwake ili aendelee kuingiza kile anachohitaji. Naomba mtu aliyewahi kukatwa chale, mtu ambaye amewahi kula chakula cha kiganga, ukipata nafasi unaweza ukanitafuta. Ila ni vyema pia kusubscribe kwenye YouTube channel yangu kwa ajili ya mafundisho zaidi na zaidi. Barikiwa sana.